Hamadi.
Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, karibu katika taarifa zetu. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kutoka maeneo mbalimbali, lakini kama kawaida tunaanza na yaliyomo.
The process of approval is a bit slow, but I'm happy to inform that we have been able to approve 2,000 requests for revision across the clusters, cluster 1 schools.
Zaidi ya wanafunzi 100,000 wawasilisha maombi ya kutaka kubadilisha shule na masomo ya gredi ya 10.
Some rangers are hiring out their guns. Some guns are not accounted for, and some of these guns are being used to terrorize civilians.
Muda zaidi wa kafyu na makataa ya siku 7 kusalimisha silaha haramu Transmara, watu wanne wakikamatwa kuhusiana na machafuko.
UASU and KUSU and KUDHEIHA, we are not ready to cede even an inch. Wakome hizo fedha hawa wafanyikazi walifanyia kazi.
Katika makala maalum tutaangazia changamoto za wahadhiri na wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma humu nchini.
We ask for patience. This is being done for the good of tomorrow.
If the president is going to use this project to lure us as voters, we have no problem.
Na ujenzi wa barabara kuu ya Rironi kuelekea Mau Summit wafufua matumaini ya kupunguza ajali na kuimarisha biashara. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Njoki Shege, na hii leo tunaanza Nipashe na taarifa kwamba wanafunzi 100,000 wametuma maombi ya kutaka kubadilisha shule walizoteuliwa kujiunga nazo katika siku ya kwanza ya shughuli hiyo kufanyika. Hata hivyo, katibu wa Wizara ya Elimu Profesa Julius Bitok amesema kwamba ni wanafunzi 2,000 pekee ambao wamefanikiwa kubadilisha shule hii leo. Bitok amesema kwamba mchakato huo unaendeshwa na maafisa wa elimu katika ngazi mbalimbali na kuwataka wazazi wanaolalamika kuwasilisha maombi yao kwa muda wa siku 3 zilizosalia. Mwanahabari wetu Laura Otieno anaendelea kuitayarisha taarifa hiyo na bila shaka baadaye itakapokuwa tayari tutaweza kuungana naye. Kwa sasa tukiangazia mengine ni kwamba waziri wa usalama Kipchumba Murkomen ameongeza muda wa zaidi wa kafyu katika maeneo yanayokabiliwa na machafuko huko Transmara, kaunti ya Narok. Murkomen pia ametoa makataa ya siku 7 kwa wale wanaomiliki silaha haramu katika eneo la Ang'ata Barikoi kuzisalimisha, huku operesheni ya usalama ikiendelea. Maafisa wa kulinda wanyamapori hii leo wameonya dhidi ya kutumia vibaya silaha hizo.
There are people who are registered as county rangers in this county who are actually carrying guns all over the place. Rangers are supposed to be protecting the areas where there are wildlife, particularly the game reserve. Unfortunately, we know that now that some rangers are hiring out their guns, some guns are not accounted for, and some of these guns are being used to terrorize civilians.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba chama cha ODM ndicho chama maarufu zaidi humu nchini kulingana na utafiti wa kampuni ya TIFA. Kulingana na utafiti huo, chama cha Chungwa kimeongeza umaarufu wake na kukibandua chama cha UDA kutoka kileleni. Haya yanajiri huku kinara wa chama hicho Oburu Oginga akisema kwamba ODM bado haijafanya uamuzi kuhusu mgombea watakayemuunga mkono katika uchaguzi wa mwaka 2027, kama anavyoeleza mwanahabari wetu Stephen Letoo.
Kulingana na utafiti huo wa TIFA, chama cha Chungwa kimeongeza umaarufu wake nchini na sasa kina asilimia 20 ya uungwaji mkono, huku kikifuatiwa na chama cha UDA na asilimia 16.
Nacho chama cha Jubilee kina umaarufu wa asilimia 11, huku vyama vya Wiper na DCP vikiwa na umaarufu sawa ya asilimia 6. Utafiti huo pia unaashiria kuwa asilimia 50 ya Wakenya wanataka chama cha ODM kigure serikali na kujiunga na upinzani, huku asilimia 30 wakitaka ODM isalie serikalini. Katika utafiti huo, asilimia 34 ya Wakenya wanataka ODM kiwe na mgombea urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027, huku asilimia 24 wakitaka wanachungwa kufanya uamuzi wao kuhusu mustakabali wa ODM. Asilimia 20 wanataka ODM kiunge mkono mgombea wa upinzani katika uchaguzi mkuu ujao. Aidha, utafiti wa TIFA unaashiria kuwa upinzani una uwezekano wa asilimia 38 wa kuwa na mgombea mmoja wa urais kwenye uchaguzi wa 2027, huku asilimia 27 wakiwa na maoni wastani na asilimia 26 wakikosa imani kuwa upinzani utakuwa na mgombea mmoja. Viongozi wa chama cha ODM wamesema kuwa umaarufu wa chama cha Chungwa lazima utiliwe maanani katika mazungumzo ya kuundwa kwa muungano ya vyama kabla ya uchaguzi wa mwaka wa 2027.
Sisi kama chama ambayo iko na umaarufu zaidi tunajipanga kutoka kwa grassroots tukienda juu, na sisi tunataka wale watu wengine wote pia wajipange. Tukiendelea mbele tutakuwa tunakaa kwa meza, tutakaa kwa meza. Sisi tutakaa kwa meza tufanye negotiation.
Kinara wa chama hicho Daktari Oburu Oginga amesema chama cha ODM bado hakijafanya uamuzi wowote wa ni nani itamuunga mkono mwaka wa 2027.
Sisi tumeimarisha chama yetu ya ODM. Aidha tutaenda separately as ODM peke yetu kwa hiyo uchaguzi kubwa, au tutashikana na wale wengine ambao tuko nayo kafikira moja.
Baba alituambia chama hiki kikijipanga tunaweza kutoa rais. Nyinyi mnaona hakuna rais Western? Huko Luo Nyanza hakuna rais.
Stephen Letoo, Runinga ya Citizen.
Na tukirejelea taarifa yetu kuu ni kwamba wanafunzi 100,000 wametuma maombi ya kutaka kubadilisha shule walizoteuliwa kujiunga nazo katika siku ya kwanza ya shughuli hiyo kufanyika. Hata hivyo, katibu wa Wizara ya Elimu Profesa Julius Bitok amesema kwamba wanafunzi 2,000 pekee ndio waliofanikiwa kubadilisha shule hii leo. Nampisha sasa mwanahabari wetu Laura Otieno atupashe mengi.
Taswira katika shule nyingi za sekondari msingi ilikuwa ni kama hii. Maelfu ya wazazi walijitokeza kubadilisha shule walikoitwa wanao. Hata hivyo, tovuti ya kufanya hivyo ilijikukuta kwa saa nyingi asubuhi na kuwaacha wazazi wengi kwenye njia panda, wakiilaumu serikali kwa kukosa kuzingatia masuala muhimu.
Mtoto ameitwa Garissa. Hiyo Garissa ni day school. Ndaona kulentisha nyumba huko Garissa ni atoke kwa rentals aende shule.
Mtoto akiitwa Kitui, Mtito na uko Mbooni, uko kaunti ya Makueni, hauna hizo pesa ya kupeleka mtoto huko.
Sasa sijui nitafanya namna gani, na wanasema wamepeana one week. Sasa tutafute pesa ya shule ama tutafute shule?
Naomba wazazi wenzangu pia wasijaribu kutaka kubadilisha shule bila sababu.
Wanafunzi waliruhusiwa kuchagua shule moja kati ya orodha za shule 12. Katibu katika Wizara ya Elimu Julius Bitok akisema kuwa baadhi ya maombi yamekubaliwa.
We had actually processed and approved more than 2,000 of those requests. Remember, the process of approval is a bit slow, but I'm happy to inform that we have been able to approve 2,000 requests for revision across the clusters.
Katibu Bitok akisema kuwa shughuli hiyo itaendelea kwa siku 7 zijazo na kuwataka walio na malalamishi wajishughulishe mapema.
We have been able to devolve so that every field officer is able to approve and is able to support this very important national process.
Kila mtu apate haki yake, mtoto wake apate shule mzuri, parents apeleke mtoto shule yenye kama mtoto amsapass. Hey.
Jumla ya wanafunzi milioni 1.3 watajiunga na gredi ya 10 Januari chini ya mtaala wa CBC. Wanafunzi ambao wanataka kubadili masomo wanayotaka wataweza kufanya hivyo katika muhula wa kwanza wa gredi ya 10. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Taarifa nyingine zinaarifu kwamba majonzi na simanzi zilitanda wakati wa ibada ya pamoja ya watu 18 waliofariki kwenye ajali mbili tofauti huko Chabera, Homa Bay na Ekerenyo, Nyamira. Miili 9 kati ya 18 ilifikishwa kanisani huku baadhi ya familia zikiandaa hafla kibinafsi kwengineko. Baadhi ya familia za waathiriwa zitaandaa mazishi siku tofauti kutokana na changamoto zinazowalazimu kuchelewesha mazishi. Jamaa za marehemu wamewakumbuka wapendwa wao walioangamia kama nguzo muhimu katika familia zao.
She loved God, and as we know that she was going for a wedding to Chabera, but coming back she died.
Fanya mambo ya kulima mashamba hii pande ya inaitwaje pande ya Kuria. Amechukua mashamba, so alikuwa mtu mwenye analima nje, anakuja kufanya kazi ya kufidi watoto wake.
Ni janga kubwa sana ambalo limetuangukia kama watu wa Nyamira. Nami niwaombe viongozi wote mwajulishe waendeshaji magari wetu wapate kuwa makini wanapokuwa barabarani, kwa sababu tungehitaji watu wetu wapate kuishi maisha yao yawe salama mpaka waishi wapate kulala wakati wa uzee kabisa.
Nawapa rambirambi zangu kama county commissioner wenu na nawapa pia rambirambi zangu kama kiongozi wa jimbo hili la Nyamira. Mwenyezi Mungu atawapatia nguvu na subra wakati huu mgumu.
Na tukiangazia taarifa yetu maalum ni kwamba mwezi huu wahadhiri wanatizamia kupata awamu ya kwanza ya shilingi bilioni 7.9 wanazodai serikali. Hii ni kufuatia serikali kukubali matakwa yao baada ya mgomo uliochukua siku 49 na kukwamisha shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma humu nchini. Mwanahabari wetu Brenda Wanga aliangazia mgomo huo na sasa anasimulia mahangaiko waliopitia wanafunzi.
Mwanzo wa muhula wa kwanza katika vyuo vikuu vya umma haukuwa wa kawaida. Tarehe 17 mwezi Septemba, wahadhiri wote pamoja na wafanyikazi wa vyuo vikuu vya umma walianza mgomo. Kumbi za mihadhara zilisalia bila wanafunzi wala wahadhiri, na kimya kikikinzana na sauti za vuvuzela na nyimbo za wahadhiri nje wakiwa na shinikizo moja tu kwa serikali.
We signed a CBA last year on 23rd of November with an agreement over 3-phase payment. They lived up to phase 1. Phase 2 was supposed to be paid from the 1st of July. Yet again, the government has reneged. We as workers have been patient. This is going to be the third month.
If that money is not paid, hawa wafanyikazi hawarudi wapi? Hawarudi. Hawarudi.
Nilizungumza na wanafunzi haswa wale waliokuwa wanajiunga na vyuo vikuu kwa mara ya kwanza. Ilikuwa bayana kwamba mgomo huu ulikuwa umewatamausha na kutishia ndoto zao.
Tungependa at least tukue tushaanza kuzisoma tujue details zenye ziko hapo ndani, so tuna feel like inatu affect tu sana sisi kama ma first years.
Serikali kama ilivyotarajiwa ilikimbia mahakamani na kupata amri kwamba mgomo huo haukuwa halali. Lakini viongozi wa vyama vya wafanyikazi walikuwa na msimamo mkali na kukaidi amri hiyo ya mahakama, wakisema kuwa mfumo wa sheria haungeweza kusimamisha vita vyao halali vya kudai malipo. Mgomo huu ulikuwa tofauti sana na migomo ingine ambayo nimeweza kuripoti kuhusu kama mwandishi wa habari katika sekta hii ya elimu. Wahadhiri walikuwa wamejipanga kwa njia ya kitofauti. Kila wakati tulipokuwa tunafanya mahojiano na wao, wakiwa labda wengine wako Nairobi, wengine wako Mombasa, wengine wako Nyanza ama Magharibi, ujumbe wao ulikuwa mmoja. Ni kama kwamba walikuwa wameketi wakasikizana kwamba wakati huu ama wakati huu kwa mgomo huu wataongea kwa lugha moja, na lugha hiyo ilikuwa ni kuishinikiza serikali kulipa.
Kadri siku zilivyozidi kuwa wiki, uzito wa mgomo kutokana na maandamano ya kila siku ya kuvutia, wahadhiri waligeuza uwanja wa chuo kikuu kuwa uwanja wa michezo na kumbi za densi. Baadhi ya vyuo vikuu ambavyo vilionekana kuwa na uchangamfu mwingi sana wakati wa mgomo huu ilikuwa ni chuo kikuu cha Maseno, ambapo wahadhiri walikuwa wanajitokeza kila siku bila kufeli, wakiwa wamevalia mavazi tofauti tofauti. Njia yao ya kugoma ilikuwa ni kupitia densi, na walikuwa wanaongozwa na mhadhiri mmoja wa chuo hicho ambacho baadaye amekuja kupata umaarufu mkubwa sana. Wanafunzi nao walianza kuhisi joto sio tu kwa kukosa masomo bali pia mzigo mkubwa wa kifedha wa kukaa chuoni. Walianza kuondoka vyumbani mwao kutafuta riziki ya kifedha.
So for me not to be idle, I decided to have this work selling eggs and smokies, of which it is of good beneficial to me.
Kila wakati matumaini yalipojitokeza, mwafaka haukupatikana. Waziri wa elimu alishikilia kuwa serikali haikuwa na shilingi bilioni 7.9 kwa mgao mmoja. Wahadhiri nao wakasalia ngumu.
They'll be doing a report today to make a decision as to how much money is outstanding. As you are aware, the unions were demanding 7.9 billion, but SRC indicated that 7.2 billion has been paid. There's a balance of 624.
And UASU and KUSU and KUDHEIHA, we are not ready to cede even an inch.
Wakome hizo fedha hawa wafanyikazi walifanyia kazi.
Kufikia katikati mwa juma la saba, gharama ya kiuchumi na kijamii haingeweza kupuuzwa. Kamati ya elimu ya bunge iliingilia kati na kuwahoji hadharani na vyama vya wafanyikazi. Shinikizo hilo hata hivyo liliongezeka na vitisho hata kutoka kwa wanafunzi vikaanza. Haukuwa tena mzozo wa wafanyikazi tu, ulikuwa ni mgogoro wa kitaifa. Tulisikia minong'ono kwamba naibu rais mwenyewe alihusika katika juhudi za upatanishi. Serikali hatimaye ikakubali na ikabadili msimamo wake. Siku ya 49 Novemba 5 mwaka 2025, mgomo ulikamilika. Mkataba wa kurudi kazini ulitiwa saini. Wanafunzi wakarudi shuleni. Mgomo huo wa siku hizo 49 ulikuwa funzo kuu sio kwetu tu wanahabari, mbali pia kwa wahadhiri, wanafunzi na serikali kwa jumla, haswa kuhusu gharama chungu ya kucheleweshwa kwa haki.
Familia ya marehemu Sylvester Peter Mwenda ambaye anadaiwa kufariki mikononi mwa polisi waliyemkamata Ijumaa iliyopita inalilia haki. Mwili wa marehemu Mwenda ulipatikana katika makafani ya hospitali ya Nyambene Level 4 kaunti ya Meru siku moja baada ya kutoweka nyumbani kwake eneo la Kiina Igembe Kaskazini. Mwanahabari wetu Seth Olale anatupasha mengi.
Ni huzuni na majonzi kwa familia ya marehemu Sylvester Peter Mwenda, mkazi wa eneo la Kiina, eneo bunge la Igembe Kaskazini, kaunti ya Meru, ambaye aliripotiwa kukamatwa na makachero wa idara ya upelelezi DCI kutoka kituo cha Maua Ijumaa iliyopita.
Wakijitambulisha kama DCI wa Maua, wakaenda na yeye pamoja na gari yake. Na the following day pale tuliwafuata kesho, tukawakuta na yeye. Na kutoka hiyo siku sikumwona Mwenda tena. Jana ikuwa kama Monday ndio tulienda, tukuwa tunatarajia kama ataleta koti, kuenda tukamkosa, tukaambiwa bado hakuna mtu amepatikana kama huyo.
Iliripotiwa kuwa gari hilo ndilo hili kwenye video hii, huku maafisa wa polisi waliomkamata Mwenda wakiwa kando yake kabla ya kuripotiwa kuliegesha katika kituo cha polisi cha Kibkona huko Igembe Kaskazini.
Walimshika na kuanzia kumwarashi, wakuwa wanatafuta nyumba kila mahali wakisema kuna uchunguzi wako nao, hawakutuambia kitu ambacho wanatafuta.
Hiyo ndiyo ilikuwa mara ya mwisho mkewe kumuona akiwa hai.
Tukachunguza mpaka tukapata, tukakuja mochari tukapata Mwenda ni mochari yako. Afya yake ilikuwa mbaya sana kwa sababu alikuwa kwa macho, hii jicho ilikuwa kama imetobolewa, mkono wenyewe alikuwa na majeraha kila mahali. Walipokuja wakachukua mbuzi Walimtoa hadi nguo.
Baada ya polisi hakuna ripoti yoyote tunapata kwao kuja kwetu, kwa sababu tulikuwa tunaenda koti kumwangalia kama amefikishwa kotini na bado hakumfikisha kotini.
OCPD wa Igembe Kusini Lawrence Njeru na DCIO wa Maua Alex Wasika wameielezea runinga ya Citizen kwamba ni afisa wa upelelezi wa jinai wa kaunti Abedinego Kavu ndiye pekee anayeruhusiwa kuzungumzia matukio hayo. Seth Olale, runinga ya Citizen.
Na baada ya taarifa hiyo tunapata mapumziko mafupi, lakini usiende mbali kwani Nipashe inaendelea muda usiokuwa mrefu. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tuliokuandalia ni kwamba maafisa wa polisi mjini Mombasa wanamsaka mshukiwa wa wizi wa magari anayedaiwa kuwahadaa wanunuzi kwamba angewaingizia magari kutoka nje na kuwalaghai mamilioni ya pesa. Kulingana na mkuu wa kitengo cha ujasusi huko Mombasa, Mike Muia, mshukiwa huyo kwa jina Richard Amanya Amino anasakwa kufuatia malalamishi kutoka kwa wateja wanaodai kupoteza pesa zao. Polisi wanasema jamaa huyu ana kesi 6 za utapeli Mombasa na nyingine Athi River, Nairobi na Thika. Mojawapo ya kesi hizo ni kisa ambapo kanisa Katoliki la Chaani lilimpa shilingi milioni 3 za kununua gari baada ya waumini kuchanga pesa, lakini hawajapata gari tangu mwezi Aprili mwaka huu.
Anatumia binu ili kuimbia ma clients. Anatumia binu ya kuambia watu wanaimportia gari, but hakuna gari ambao anaimport. Tu ukimpea pesa tu hivi umejiweka kwa mtego. Na kama sasa hivi as we talk, vile nimefanya uchunguzi wangu binafsi, najua watu zaidi ya 6 ambao wako na hii kesi za walishampea pesa na bado mpaka sasa hii hajadeliver magari.
This person has been a serial fraudster. And in fact, he doesn't own a yard. He just says that he have an account where he can, and he has friends from Japan where he can he bought those vehicles at a low price. Members of public have been duped to just being told that they are going to get vehicles at a lower price than what they are getting it here. But the fact about the issue, they are being frauded of their amount, their money. None of all the complainants have ever received a vehicle from that fraudster.
Tukiangazia mengine ni kwamba barabara kuu ya Rironi kuelekea Mau Summit ni mojawapo ya miradi ya serikali iliyozinduliwa na Rais William Ruto mwishoni mwa mwezi Novemba. Barabara hiyo inatarajiwa kubadilisha barabara ambayo kwa muda mrefu imekuwa ikishuhudia msongamano mkubwa wa magari na ajali nyingi, ikiunganisha Nairobi na maeneo ya Bonde la Ufa na magharibi mwa Kenya pamoja na Afrika Mashariki. Mwanahabari wetu Jasmine Wamboi anaangazia ujenzi wa barabara hiyo inayoratibiwa kukamilika mwaka 2027 na umuhimu wake kwa biashara na uchumi wa taifa la Kenya.
Tangu uzinduzi wa ujenzi wa barabara kuu ya Rironi kuelekea Mau Summit, shughuli zimeongezeka. Kazi za matayarisho zinaendelea kwa bidii ya mchwa.
A lot of work is in mobilization of equipment, the sites for the equipment and getting the contractors on site.
Mradi huu wa ujenzi wa barabara ya kilomita 233 unaounganisha barabara mbili unajengwa na wakandarasi wawili, China Road and Bridge Corporation na Shandong High Speed Road and Bridge International.
When we were discussing and looking at our time frame, we realized that if you invest with only one, the portfolio will go beyond a billion US dollar. And for this, some of these Chinese contracts, the approvals in their own country requires, when it is beyond a billion, then they have to have certain levels of approval, which would have taken too long.
Na tofauti na miradi mingi ya barabara ya zamani ambayo ilijengwa kwa mfumo wa sehemu ndogo ndogo, mradi huu unatekelezwa haraka.
Kwa kutumia mbinu ya kipekee.
From February, we'll be having 12 gangs from both concessionaires to ensure that we deliver the road by April, May 2027.
Hiyo ina maana kwamba timu hizo 12 za kazi zinazojulikana kama magenge ya barabara zitafanya kazi kwa wakati mmoja kwenye sehemu tofauti za barabara hiyo ili kukamilisha ujenzi upesi.
We'll see a lot of progress.
Kwa kawaida safari ya kutoka Nairobi kwenda Nakuru imekuwa kama ndoto mbaya. Wakenya mara kwa mara wamekuwa wakikesha barabarani kwa sababu ya msongamano mkubwa wa magari kuanzia Rironi. Barabara kuu ya Rironi kwenda Mau Summit itaanza Rironi kama barabara mbili zenye njia nne hadi Naivasha. Kutoka Naivasha hadi Nakuru ambako msongamano wa magari ni mkubwa zaidi, barabara hiyo itapanuliwa na kuwa na njia sita kila upande. Kupitia mji wa Nakuru, barabara hiyo itainuliwa. Muundo huo unakusudiwa kupunguza msongamano wa magari jijini na kuboresha usalama wa watumiaji wa barabara. Kutoka Nakuru hadi Mau Summit, barabara hiyo kuu itakuwa na njia nne pande zote mbili.
We ask for patience. This is being done for the good of tomorrow, and we are going to be courteous to ensure that contractors do provide alternative routes.
Mradi huu umegawanywa kwa awamu mbili. Katika awamu ya kwanza, kampuni ya China Road and Bridge Corporation kwa ushirikiano na hazina ya uzeeni ya Kenya NSSF itajenga barabara hiyo kutoka Rironi kuelekea Naivasha hadi Gilgil. Kisha barabara ya kusini kupitia Mai Mahiu hadi Naivasha kwa gharama ya dola milioni 743. Kwenye awamu ya pili itajengwa na kampuni ya Shandong High Speed Road and Bridge International kutoka Nakuru hadi Mau Summit kwa gharama ya dola milioni 678. Kwa jumla, ujenzi wa barabara hiyo utagharimu dola bilioni 1.4 za Marekani.
2027 siku ya Madaraka tarehe 1 mwezi wa 6, mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika. Nyinyi mnanielewa?
We always elect our leaders so that they can bring development to our regions. So if the president is going to use this project to lure us as voters, we have no problem.
Baada ya kukamilika, kampuni hizo mbili za ujenzi wa barabara zitatoza ada magari yatakayotumia barabara hiyo kwa miaka 28.
We are looking at about 8 shillings per kilometer for small vehicles, and there is a factor of how it's computed when you are doing the big trucks.
Hii ina maana kwamba iwapo utaendesha gari kupitia barabara hiyo kutoka Rironi hadi Mau Summit utalipa shilingi 1400, na ukichagua kutotumia barabara hiyo kutakuwa na njia mbadala.
We will really improve the adjoining roads to ensure that there are adequate alternative routes for those clients who may choose not to use this road.
Barabara hii ni sehemu muhimu ya ukanda wa kaskazini na ndiyo njia kuu ya usafiri inayounganisha bandari ya Mombasa na Nairobi, magharibi mwa Kenya na nchi jirani zilizo karibu na bahari kama vile Uganda, Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na hivyo kuifanya Kenya kuwa kituo mahsusi cha biashara katika ukanda wa Afrika Mashariki.
It's really upon us to ensure that we do not give in to competition out of Djibouti port or out of Dar es Salaam port, because don't forget that if our competitors have got easier access to market, easier movement because of good infrastructure, they definitely take that competitive advantage out of Kenya.
Serikali pia imeharakisha kazi ya kupanua barabara ya Westlands jijini Nairobi hadi Rironi kutoka njia 4 hadi njia 6 za pande mbili. Barabara kuu ya James Gichuru hadi Rironi ni muhimu katika kupunguza msongamano wa magari kutoka Nairobi kwenda kwenye barabara kuu ya Nakuru. Na kwa wale wanaosafiri kuelekea Narok, Bomet, Kisii na hata Migori, wanaweza kutumia barabara mbadala ya Ngong kwenda Suswa iliyokamilika wiki mbili zilizopita.
Hiki kitu kina sneak kama huku ni kwake. Leo utanijua walai.
Reclaim your home. Rated strikes like lightning. Kills dudus dead. Available in stores countrywide.
Happy holidays from Zetech University. At Zetech, we equip you with global skills to thrive in today's and tomorrow's job market. Choose from market-driven programs in nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, education, business, hospitality, and international relations and diplomacy. Experience vibrant student life, ultra-modern facilities, and expert faculty dedicated to your success. Join our January 2026 intake and be part of a generation inventing tomorrow today. Zetech University, inventing the future together.
Ungebeba Ino.
Rooted in heritage, shaped by ambition, defined by style, inspired by soul. This is Afro Quality, the first multi-country concept store for African brands. Now in Nairobi, Kigali, and Accra.
Manage expectations by setting realistic deadlines, then beat them. Consistent reliability is the fastest way to build a strong reputation within your team.
Begin your journey at our campuses in Nairobi, Meru, or Mombasa, or study flexibly online through Kemu Digital School. Kemu, the future is here.
Finally found the love of my life, Juan. And I got married.
Sherekea Christmas bila pressure, the Equity way.
Lipa kila mahali for free with your Equity card, Equity Line *247# or Equity mobile app.
Equity iko nawe kila mahali.
Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, tunakutakia usiku mwema. Kwa heri.